Lakini zaidi mshukuru sana mkuu wa wilaya, yeye na watu wake wote, kwa sababu pale tunapoelekezana yapo yanayofanyika. Kwa hiyo tumpigie makofi sana. Kuna kama siku tatu nne huko nyuma mvua zilinyesha kubwa, mnakumbuka eh? Wapo ambao ziliwasombea nyumba zao, mnakumbuka? Wapo waliosombewa mabarabara, na mimi nikiwemo mkuu wa mkoa, kwamba wananchi wangu walisombewa barabara. Kuna madaraja zaidi ya 13 barabara zake zilipata athari. Madaraja yanakuwa imara, lakini kinachosombwa ni barabara. Mwisho wa siku inatengana kati ya barabara na daraja. Mmenielewa ndugu zanguni? Lakini kwa nini hili linatokea? Moja, mito imepanuka. Nani amepanua mito? Ni mwananchi kama wewe kama mimi tunaofanya kazi kando kando ya mito. Tumeipanua mito, kwa hiyo maji yanatoka huko yakiwa mengi, yakiwa yamepanuka, yanapokaribia daraja yanalazimika kujifinya ili maji yake yapite kwenye daraja. Sasa kwa sababu maji ni mamlaka kama zilivyo mamlaka zingine, yakawa yanaamua kupita juu ya nini? Ya barabara, na mwishoni yanavunja barabara. Sasa kwa wale waliojenga mabondeni, tulisema kwa kuwa mvua hizo ni nyingi, jitahidini kuchukua tahadhari. Na mimi kama serikali kwamba yale maeneo yote ambayo yanamilikiwa na serikali, barabara, shule, hospitali, zote zitakazopata athari tutazishughulikia. Sasa mimi serikali nashughulikia kwa haraka kwa sababu tunatumia kodi pia za Watanzania, lakini wewe nyumba yako ikisombwa sijui utatumia kodi ya nani. Ndio maana nilisema kwa kuwa huna uwezo huo, ni vizuri ukaondoka haraka ili nyumba yako itakaposombwa wewe uwe salama. Mmenielewa ndugu zangu wana Misumi? Kwa hiyo tulijikuta kwa pamoja barabara hizi zimeathirika nyingi. Mimi nimelala siku mbili site. Nadhani mabwana ni mashahidi. Kuna daraja la Tanganyika limeleta athari kwenda Kinzudi. Kuna daraja hilo la Mbopo limeleta tatizo. Kuna daraja la pale Mtongani Kunduchi NDC limeleta tatizo. Kuna daraja la kuelekea Mbweni JKT limeleta tatizo. Kuna daraja la Boko lilionyesha dira na lenyewe linaweza likaleta tatizo. Kwa madaraja yakawa mengi, na hapo kumbuka nipo wilaya ya Kinondoni, wala sijaenda Ubungo wala sijaenda wapi. Bahati nzuri Wasamaria wema wakaniambia daraja la Msumi, akiwemo mkuu wa wilaya, wakaniambia daraja lingine la Kopanya ambalo ni mradi uliotelekezwa, uongo kweli? Na nikasema ukaanze haraka kushughulikiwa. Leo mkandarasi yupo hayupo pale daraja la Panya? Yupo site. Tatizo lilikuwa nini?
Changamoto ilikuwa mvua, ila amesharudi sasa.
Nimeambiwa changamoto ilikuwa mvua, lakini amerudi wapi? Sasa ndakwenda kukagua speed. Mmenielewa ndugu zangu eh? Ndakwenda kukagua nini? Na mimi nikagua speed sitamwajibisha TARURA mkoa. Maana yake naanza na nyinyi wa wilayani. Kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya hawa tunalala site. Tatizo la Dar es Salaam likaja moja. Madaraja yameharibika mengi au barabara zimeharibika mengi nyingi. Sehemu ya mawe hatuna. Zilizopo ni chache. Na zile chache zilikuwa ziingiliki. Si mnafahamu kuingia kwenye mawe? Mvua imenyesha, mawe hayaingiliki. Tukakubaliana sasa kwamba kuanzia mwakani au mwaka huu tuanze kuwa na store kubwa au stock kubwa ya mawe pembeni mahali panapoingilika, halafu hayatumiki mpaka tupate emergency. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu wa kiwanda cha Wazo cha cement ambao pia ndio walitoa tripu zaidi ya 80 kutusaidia mawe. Tunashukuru pia wenzetu wa magereza, bila hao barabara hizi nyingi zingekuwa zijarudi mahali pake. Kwa hiyo ndugu zangu, cha kwanza tunakuja na mpango wa namna ya kuanza kuzuia shughuli za mwanadamu kando kando ya mito.
Kwa sababu hizo ndio zinazosababisha mito inatanuka, alafu mwisho unakuta kadaraja kanakuwa tena kama kadogo. Lakini mbili, kuzuia watu kujenga kwenye mabonde. Kumekuwa kuna ubishi wakati fulani, mtanisikia naongea kama kwa utani, lakini ipo siku baada ya utani sasa kueleweka kwa kila mtu, tutaanza operation maalum ya kuondoa makazi yote kwenye mabonde. Kwa nini? Kwa sababu athari zikija wanaanza kupiga kelele, tunaomba msaada kwa mkuu wa mkoa. Lakini na mimi nilipiga kelele kuombeni msaada kuchukua hatua kabla ya mvua. Na wengine wanasema huyu kijana wa bara atatuambia ni si watu wa pwani tunajua kuogelea bwana. Na wengine wanapiga kelele, juzi nimewasikia anasema mvua hizi zimeua watu wengi, hawaripoti kwa sababu kuna mili kwenye nini? Kwenye maji. Sikilizeni, mtu mmoja aliponiuliza, je, wamekufa watu wangapi kwenye maji? Nilijibu sijui, ila tuliowachukua kwenye maji walikuwa wawili. Nilijibu nini jamani? Nilijibu sijui, ila niliowachukua kwenye maji walikuwa wangapi? Jambo la kwanza, wamekufa wako hai? Daktari atathibitisha, atanipa taarifa. Je, wamekufa kwa maji au hawajakufa kwa maji? Daktari atathibitisha kwamba haya ni makaburi yaliyosombwa, ni kuna mochwari imesombwa, kuna mtu ameuliwa huko nje akatupwa kwenye maji, au kuna kweli kwamba wamekufa na maji. Mtu aliyekufa na maji, tumbo linakuwaje? Tumbo linafanyaje? Ukikuta kwenye maji unatoa maiti ambayo tumbo limesinyaa, huyo hajafa kwa nini? Kwa maji. Maana yake inawezekana amenyongwa. Kwa mfano juzi mmesikia pale hii wilaya ya Kigamboni kuna bwana mmoja alitekwa, kijana wa Kiarabu. Tumemtafuta, tumemtafuta, wale watekaji wakawa wanaomba milioni 3, baadaye wakawa wanaomba milioni 100, baadaye wakasaidiana wakamnyonga yule bwana, wakachukua guta, wakachukua na jahazi, wakaweka kwenye mfuko, wakampa kijana aende kutupa baharini, ili tuseme alitumbukia baharini. Msumi oye! Kumezuka na katabia sasa hivi watu wanachukua mtoto alafu anasema leta milioni 2, leta milioni 5. Na jana imetokea mahali lakini tukakamata. Sasa wale jamaa wengine wale na wao tumewakamata, wakaeleza mchezo mzima jinsi ulivyokuwa. Ndio maana narudia kusema sio kila unachokiona juu ya maji kimekufa kwa maji. Yupo mtu atafanya utapeli na uhuni huko pembeni kwa kisingizio cha maji. Kwa mkisikia majibu hayo mjue sio siasa. Ukisema amekufa kwa maji, jambazi anafurahi, umeona wanacheza ngoma yangu, amekufa kwa maji. Lakini kumbe ukienda kwa undani ni jambazi aliyeua mtu akamtupa kwenye maji, ili nyinyi muitikie ngoma kwamba amekufa kwa maji. Kwa ndugu zanguni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuona kwamba hakuna barabara iliyolala. Sasa barabara hii sasa hivi kuna mradi mkubwa sana kama mmemsikia aliotamka meneja wa DMDP awamu ya pili, ambayo kwa mwaka huu wa fedha kutakuwa kuna awamu mbili, yani awamu DMDP 2-1 na DMDP 2 ya pili yenyewe, ambayo ile phase ya kwanza tayari design zimeshafanyika na tumekwisha kubaliana kwamba sasa tuwatangazie watu waombe kutengeneza hizi barabara kwa kiwango cha lami pamoja na kutengeneza madaraja, ambapo kabla ya mwezi wa 5 tunategemea makandarasi wote wao wamepatikana na kazi inaanza haraka. Kwa barabara za mkoa wa Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita karibu 200 ambazo zinatengenezwa kwa mkoa mzima kwenye wilaya zingine zote. Na ndio maana kwa kivuko hiki tukakaa tukakubaliana, tukiweka hela hapa leo hii mna meneja angalau huyu bwana meneja yeye ni msafi, lakini akipatikana meneja mchafu atasema mkuu wa mkoa tutengeneze haraka haraka. Baada ya hapo atakwenda kuidhinisha Milioni 700 kimetengenezwa kivuko ambacho baadaye wanakuja kusema kivuko hiki sasa tukibomoe ili kifiti ujenzi mpya. Ukiangalia milioni 700 sio kwamba zimekuja hapa. Hapa imekuja milioni 100. Halafu milioni zingine wanasema ziliondoka na maji, zingine ziliondoka na utengenezaji. Na ndio maana nikazuia barabara zote ambazo matengenezo yake yatakuwa technical tuzisimamishe kwanza. Kwa sababu mkileta hela hapa nitaambiwa leo kwamba kuna milioni 200 imeingia. Mvua kubwa ikinyesha kesho yake wanasema 200 zimeondoka na maji. Kumbe kilichokuja hapa ni milioni 20. Msumi oye! Ndio maana ninaomba sana uvumilivu wakati huu. Ni kweli tunateseka, lakini mkiruhusu majangili waingilie kati ni tatizo. Kwa mimi na meneja na meneja wake na yeye tumesema lazima tukae timamu, akiwepo pia mkuu wa wilaya. Ndio maana hapa mkiangalia linahitajika daraja kabisa, kwa sababu hicho kidaraja chote kimekufa. Tukicheza hapa maana tutaunganisha kidaraja tena cha tatu. Huo sio ujenzi, huo ni uhuni. Umeelewa maana? Haya inabidi yapigwe down yote, haya yataondoka yote, yapigwe chini. Halafu daraja kubwa linakaa. Lakini lazima kusovu sasa hawa wapita kwa miguu. Hicho ndio inabidi mkimbizane haraka. Kinapitika au bado?
Bado ndo tunatengeneza pale.
Kiko wapi?
Pale.
Tunaenda mpaka pale. Hiki ndio inabidi kamilike kwa haraka. Pamoja na haya yote, nimeshamwambia mkuu wa wilaya kuanzia Jumatatu ninatoa ratiba. Nitakuwa na ziara mfululizo kwa wiki mbili. Aniangalizie maeneo yote yenye changamoto pamoja na wananchi wenye changamoto. Nitafanya mkutano wa kusikiliza kero zenu pamoja na wananchi, pamoja na vyombo vyote vinavyohusika. Kila ukisema jambo lako linatatuliwa hapo hapo.
Amina, amina, amina.
Mmenielewa jamani? Na hii yote pia ni mwendelezo, kwa sababu mmeona pia wenzetu wa Chama cha Mapinduzi nao wanasikiza kero, wanatuelekeza sisi serikali. Wajibu wetu ni kuhakikisha mwananchi haumizwi na serikali yake. Kama kuna uhuni wowote lazima uishe. Kwa hiyo mkuu wa wilaya atakaa na watu wake, wataniwekea mkutano mahali ambapo wanadhani kila mmoja atafika, baada ya kutembelea kwenye kata kadhaa na kuchukua maoni yao na wataalamu wote wa maji. Huyu wa maji ameniambia sijui kulikuwa kuna changamoto ya mita sijui vitu gani. Kwa hiyo bwana aliyekuja kuniambia hapa ameniamsha na wengine pia. Jambo jingine hapa hapa nimeambiwa nyumba hii maji hapo, nyumba huku maji hamna. Napo lazima pia tupate nini? Majawabu. Kwa sababu hela zinatolewa kubwa na Mheshimiwa Rais wetu. Watu ni kweli wanasema bwana hizo ni kodi zetu. Ni kweli ni kodi zetu. Lakini nyewe mnafahamu kinachoendesha nchi sio kodi tu. Si mnajua hilo? Lakini ipo misaada ambayo mtu anaweza kumwambia Mheshimiwa Rais, kwa namna unavyoongoza nchi yako, hebu chukua bilioni 8 hizi na kuchangia, utajua wewe utafanya nini. Si umeelewa mpaka hapo? Au wewe nikuulize baba ndani ya nyumba au wewe mama, hela unayoendesha familia ni ile unayochoka na baba? Kwa